Nashukuru. Kwanza watu wanatakiwa waelewe kwamba unajua watu wakizungumza fair play wanaichukulia kama wepesi wepesi. Fair play iko siku nyingi. Fair play iko siku nyingi sana. Kuna wachezaji wengi sana wamepita pale Fair Play. Sasa watu wakiona Fair Play wanaona kama Fair Play imechipuka. Tujachipuka jana la leo. Sisi tuko Fair Play, tuko na Veteran. Veteran ipo, tunaichukua jina tu kwa sababu ya jina la Veteran. Lakini yote chimbuko lake ni Fair Play kwa sababu tuna registration ya Veteran na kuna Fair Play kwa maana watoto wadogo na wakubwa. Kwa hiyo watoto wetu wote wanaotoka Veteran pale ni kwamba wametoka Fair Play. Kwa hiyo sisi hatutafuti mchezaji yoyote kutoka nje. Kwa hiyo Fair Play pale ndo wanazalisha watoto wote wale wanaoona kwa Veteran wametoka Fair Play. Okay, tuende kwenye point yetu ya mchezaji wetu Paulo Angelo. Sisi tulikwenda Dar es Salaam, timu zilikuwa nyingi. Of course Tanzania nzima wameleta wachezaji wao, academy zote zileta wachezaji wao pale. Wale Yanga, Simba, Azamu na nyingine nyingi tu, wengine kutoka Arusha, Mbeya. Kwa wachezaji walikuwa wengi, almost walikuwa wengi mno, sijui 200, sijui 300, wengi mno. Maana ilikuwa kila baada ya dakika 20 wanaingia wengine, wanaingia wengine. Mazoezi yafanyika pale, lakini at last ndio hivyo, Paulo Angelo mchezaji wetu wa Fair Play alipata nafasi hiyo na kijana mwenzie wa Azam. Kwa jambo la kulivunia, jambo la kufurahia sana, kwa sababu ukipata mchezaji ambaye wataalamu wa mpira wanakuambia huyu ni mchezaji, ni kitu cha kujiproud kabisa, kwamba sisi tumefanya kitu ambacho watu wenzetu wengi wameshindwa kufanya. Kwa hiyo tunajivunia kwa tuna mtoto anaitwa Paulo Angelo ambaye kwenye vyombo vya habari ameonekana, amepata nafasi. Kuna uwezekano kabisa kwenda nje kwenda kuendelezwa kipaji chake. Okay, unajua Paulo ni mtoto, ana baba yake. Kwa hiyo baada ya kutoka vile, baada ya kutoka safari, unajua na Paulo pia tuelewe, Paulo yuko national team under 16. Kwa hiyo sio kutokea tu ovyo ovyo, ni mtu yuko sahihi. Yuko Paulo Angelo yuko under 16 national team, ambayo timu ilikuwa kempu, imeondoka kempu kwa sababu ya matatizo ya corona. Kwa hiyo baada ya tatizo lile kutokea, baada ya ile program kuisha, na ilikuwa imekwisha kwa sababu pia ilikuwa kuna masuala yeye kuendelea zaidi, lakini ikatokea masuala ya corona. Kwa hiyo mchezaji ilikuwa aje Tanga, kwa hiyo apate special training, ale chakula maalum kwa ajili ya kumtayarisha ili Mungu akijalia ende zake nje. Kwa hiyo tukawa tumepewa muda kidogo, lakini bahati mbaya zaidi siku ya pili ya tatu tuna tatizo la corona ikatokea, imestopisha kila kitu. Lakini ilikuwa mimi nishazungumza na mzazi wake na tuna camp yetu ya vijana wenzake, tulikuwa tushamuita. Kwa hiyo alikuwa anakaa huku jioni, la maji kukaa huku, ale na wenzake, anywe na special training. Bahati nzuri tuna vibaskeli baskeli vyetu pale, na lazima tutafute wataalamu ilikuwa ili aende akafanya ufundi zaidi, kwa maana kutengenezwa miguu yake aweze kupiga zaidi, awe na stamina, awe yuko vizuri kwa maandalizi ya kwenda kucheza mpira nje. Wale wamempenda wenyewe, sio kwamba sisi tumetaka, wale wamemchagua wao. Na yule Alex Mofao alikuwepo pale na wataalamu wengine walikuwa walimu wa national team pale walikuwepo. Kwa hiyo sio jambo la bahati nasibu, ni kwamba watu wameangalia ana talent gani ndio imemfanya kwamba achaguliwe katika vijana wote, achaguliwe yeye. Sasa mtu wa kawaida anaweza akaonaona tu akaona vipi, watu wanaangalia vitu vingi. Mpira sio dandana nyingi wala kukimbia sana wala nini, kuna mambo mengi watu wanaangalia mtu ana kitu gani ambacho hichi kikiendelezwa anaweza kuwa mtu fulani. Na kama mmesikia wenyewe Alex amezungumza kabisa, mtoto ana vitu vingi ambavyo unatakiwa viendelezwe. Na yeye mtoto anacheza winga yule, winga ya kulia, lakini mwalimu mwenyewe Alex mwenyewe amekwambia yule mtoto anaweza akawa mzuri zaidi akicheza katikati.